Amen. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Patia Yesu makofi mazuri. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii ambayo ametujalia neema, tumekula na tunazidi kukula. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona ibada inaendelea mzuri, ni wakati na nimlete mtumishi wa Mungu. Yes. Anaitwa kwamba Pastor Titus. Hallelujah. From Agape Church, New Testament. Hallelujah. Tumpatie Yesu makofi mazuri. Mungu amekusudia kwamba leo akakuja hapa kushiriki pamoja na sisi ibada, na tena anaenda kutulisha neno la Mungu. Hallelujah. So nataka tu mnisaidie kwa makofi mazuri napoenda kumleta mtumishi wa Mungu Pastor Titus katika muda wa karibu sana mtumishi. Vigelegele kwa Yesu.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Hallelujah. Let's celebrate the Lord. Let's celebrate the Lord. Let's celebrate the Lord. Let's celebrate the Lord. Hallelujah. God is good all the time.
Yeah. All the time. Mungu ni mwema.
We thank God for this wonderful moment
Tunamshukuru Mungu ani kwa wakati mzuri huu
that He has granted unto us.
ambao ametupatia, ani si kwa uwezo, ani si kwa nguvu,
Is not by mighty, is not by power, but is by the control of the Holy Spirit.
lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. If we could have planned to be here this morning,
Kama tungepanga kuwa mahali hapa asubuhi ya leo,
then we may not have been here.
huenda hatungelikuwa,
But because the Most High planned,
kwa sababu mkuu alipanga.
and that's why we are here this morning.
Ndio maana tuko hapa asubuhi ya leo.
Amen.
Amina.
I'm humbled to stand on the altar
Ani nimenyenyekea, ani kukua katika haya madhabahu,
for the opportunity that have been given
ani kwa nafasi nimepewa,
from our Pastor Newton
ani kwa mtumishi wetu Newton and our Apostle Celine,
and Mama Celine and all the leadership of the church.
na kwa uongozi wote wa kanisa.
I'm very grateful to be in your midst.
Nimefurahia sana ani kuwa katikati yenu.
I thank God for each and every one of us.
Nashukuru Mungu kwa kila mmoja.
And I thank God for his faithfulness
Nashukuru Mungu kwa uaminifu wake, na nikimwaminia
and entrusting me to stand on his altar this morning.
nikisimama kama madhabahu yake asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I thank God because almost part of my word has been shared here.
Nashukuru Mungu kwa sababu ujumbe wangu kama nusu umeshatandazwa.
Amen. As the man of God stood and talked about being connected to prayer,
Ni kama mwinjilisti alivyosimama na kusema kuunganishwa katika maombi,
and as the man of God stood and also spoke about the same connection,
na tena vile alisimama na kuzungumzia kulingana na hayo tena,
and the man of God stood and spoke about being spiritual alert,
na tena akazungumzia kulingana na uamusho wa kiroho.
and therefore I want to pick up from where he left.
Nataka nichukulie mahali aliachia.
Hallelujah.
Haleluya.
And therefore, as you see this light,
Kama vile unaona haya mataa haya,
as he spoke about having power here,
na vile tulizungumzia kuwa na umeme hapa,
it cannot bring the light when it has not been connected to power.
haitaleta moto kama haijaunganishwa katika umeme.
And when you see me here, I could have not been here if it's not through connection.
Unaponiona hapa, singelikuwa hapa kama singeunganikwa na watu wengine.
It is because of the connection that the Lord has given unto us,
Ni kwa sababu ya kuunganika kwa Mungu kupitia kwa watu.
and that's why we are here this morning.
Ndio maana tuko mahali hapa asubuhi ya leo.
Praise the Lord.
Amen, amen, amen.
Praise the Lord.
Amen, amen.
And therefore, as he talked about being spiritual alert,
Vile alizungumzia kulingana na uakinifu wa kiroho.
you can't be spiritual alert if you are not spiritual connected.
Kama hautakuwa na katika uamsho wa kiroho, kama haujaunganika na Kristo.
And that's why this morning, I want to talk about the power of connection.
Ndio maana asubuhi ya leo nataka kuzungumzia kulingana na nguvu ya kuunganika.
And the power of connection as Christians,
Kama nguvu ya kuunganika kama Wakristo
it must be spiritual connection.
lazima ikawa ya kiroho,
So that you can be alert in the spirit,
ndio ukawe mtu makinifu katika roho.
you must be connected to the spirit.
Lazima ukaunganika katika hiyo roho.
Otherwise, you won't receive the light of connection.
Hautapata umeme huu,
You will not receive the power of God
hautapata Nguvu ya Mungu
if you are not spiritually connected.
kama haujaunganika katika roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Our book of the day is Hebrews 10
Tunasoma katika Waebrania mlango wa 10
from verse 24 and 25.
pale 24 mpaka 25.
I want someone to read for us Hebrews chapter 10.
Nataka mtu atusomee Waebrania 10 24 mpaka 25. That is Hebrews chapter 10 verse 24 to 25.
Yes.
Nasoma in English, it says here, and let us consider how we may spur one another on towards love and good deeds, not giving up meeting together as some are in the habit of doing, but encouraging one another, and all the more as you see the day approaching.
Amen. Amen.
In Swahili here,
Yes.
in Swahili it says, tujitahidi kushughulikiana kwa ajili ya kuongezeana bidii ya kupendana na kutenda mema. Tusiache ile desturi ya kukutana pamoja kama vile wengine wanavyofanya, bali tunapaswa kusaidiana, kwani muonavyo siku ile ya Bwana inakaribia.
Amen.
Amen.
Therefore, I'm going to consider the word consider one another.
Ani naenda kuangalia jinsi ya kusaidiana
I'm going to look at the word love.
na tena upendo
I'm going to look at the word assembling.
na tena kukusanyika
And finally, I will be looking at the word they are approaching.
na tena siku inapokaribia.
Praise me to the Lord.
Bwana asifiwe zaidi.
The word of God is talking about love.
Bwana, neno la Mungu linazungumzia kulingana na upendo
The word of God is talking about considering each other.
na kusaidiana,
As you are here this morning, for you to be connected to one another, you must have the love of God in you.
kama vile tulivyo hapa asubuhi ya leo. Wewe kuunganika kwa mwingine, lazima ukawe na upendo wa Mungu ndani yako,
You must have the love of God with you.
ukawe na upendo wako,
For you to walk as one body of Christ, for you to walk as one body as the church,
kutembea kama mwili mmoja wa Kristo, kama kutembea kama Kristo,
you must have the love of God in you.
lazima ukawe na upendo wa Mungu.
And that's why he is telling us that we have to consider one another.
Ndio maana anatuambia tusaidiane.
As you are here, whom are you considering?
Uko hapa unasaidiana na nani?
When we talk about spiritual connection,
Wakati nazungumzia kuunganika kwa roho,
we look at the connection with God.
tunaangalia kuunganika na Mungu.
And that's the first point I'm going to tackle.
Hapo ndipo naanzia.
Are you connected to God?
Je, umeunganika na Mungu?
You are in church this morning.
Uko kanisani asubuhi ya leo?
Are you here because your brother came to church?
Uko hapa kwa sababu ndugu yako amekuja?
Are you here because your pastor told you to come to church?
Umekuja kwa sababu mchungaji amekuambia?
Are you here because you needed to be here?
Umekuja kwa sababu unataka?
Or you are here because you are connected to God?
Umekuja kwa sababu umeunganika kwa Mungu.
You are singing on the altar of God.
Unaimba kwa madhabahu,
Are you singing because you want people to see you?
unaimba kwa sababu uonekane, unaimba kwa sababu unajua,
Are you singing because you know how to sing? Or are you singing because you are connected to God?
unaimba kwa sababu umeunganika na Mungu.
Let's have the love of God in us that is going to enable us to connect with Him so that we can be spiritual alert.
Upendo wa Mungu ndani yetu ukatusaidia kuunganika naye, ili tukae katika uamsho wa kiroho.
We must connect with God.
Lazima tukaunganike naye, na sisi tukawa waaminifu katika roho.
For us to be spiritual alert on the altar, we must connect with God.
Lazima tuunganike na Mungu, tuunganike katika maombi, tuunganike katika neno,
You must connect with your prayers. You must connect with the Word of God. For you to walk in the alignment of the Word of God,
tukatembea kuunganika katika neno.
you must be in connection with God.
Lazima tuunganike na Mungu.
And therefore this morning, are you connected?
Asubuhi ya leo umeunganika?
Ask your brother, ask your sister, are you connected?
Uliza ndugu yako, dada yako, umeunganika katika roho?
Are you connected with God?
Umeunganika?
It is only when you are connected with God,
Ni kama tunavyounganika na Mungu,
and I am connected with God, is when we are going to meet spirit.
na mimi pia nimeunganika na Mungu. Hapo ndipo tutakutana kiroho.
Otherwise, when I'm connected with God, when you are not connected with God, we can't connect spiritually, because it is only in spirit that we are going to connect as the Christians, as the children of God.
Kama nimeunganika kiroho na wewe haujaunganika, haitaki kuunganika kiroho. Ni katika roho. Hapo ndipo tutaunganika kama Wakristo, kama watoto wa Mungu, tunakutanika katika roho.
We will only meet in the spirit. That's why for those who belong To him shall meet him in heaven, because you are connected to him.
Ndio maana Wale wanaomtegemea watakutanika mbinguni, kwa sababu umeunganika naye.
But if you are not connected to him, you will enjoy on this earth, but you will remain to the earth that you are connected to.
Kama utaunganika naye, utafurahia hapa, utabakia hapa mpaka ukaunganike.
And therefore I encourage you this morning that let's connect to God.
Ninakutia moyo, wacha tukaunganike, wacha tukaunganike kwa Bwana.
Let's connect with our Father. For you to be called your father,
Wewe ukaunganike kwa baba yako.
for you to be called a son, there must be a connection.
Wewe kuitwa mwana, lazima kukawe na kuunganika.
For him to be wife and husband, there must be a connection.
Wao kuwa mke na mume, lazima kuwe na kuunganika.
For you to be a son and daughter,
Wewe ukawe kijana ama msichana, lazima kuunganika.
there must be a connection. How are you connected?
Wewe unaunganikaje?
To the level that you can tell us that indeed I'm the Son of God.
Yaani katika kiwango ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Jesus Christ is the Son of God. And that's why he tells us, when you see me, you have seen the Father.
Ndio maana nakwambia, unaponiona umemwona Baba, kwa sababu wameunganika.
Because they are connected, because they have spiritual connection. It's not just about any connection, but it's about the spiritual connection that the Lord has given unto you at this moment.
Wameunganika kiroho. Sio tu kuunganika, ni kuunganika kiroho ambacho Bwana amekupatia. This as
Look for the means.
angalia nafasi, tafuta
Look for the ways you are going to connect to the Lord.
vile utaunganika na Bwana.
God will only communicate to you if you are connected to him.
Mungu kama umeunganika naye,
And that's why you will find prophets.
ndio utaona kutana na manabii wa uongo.
They will come with a lot of prophecies.
Watakuita na unabii wa uongo, watakuita kwa maneno mengi,
They will come with a lot of words. But it doesn't come from the Lord, because they are not connected to the Lord.
lakini haitokani na Bwana, kwa sababu hawajaunganika na Bwana.
Time you become connected to the Lord, whether you are a prophet or not, the Lord is going to send you.
Mpaka wakati utaunganika na Bwana, haijalishi kama ni nabii, Mungu atakutuma, Mungu atakuzungumzia, Mungu atakuzungumzia.
The Lord is going to speak to you. The Lord is going to get that I'm sending you. Go unto the nations.
Ninakutuma, enda katika mataifa, enda
Go and preach my word, because I've sent you.
kwa sababu nimekutuma katika dunia yote,
Go unto the world and bring good news to my people,
na ukawapatia habari njema watu wangu, kwa sababu umeunganika.
because you are connected. As the servant of God was talking, he reminded us that God is looking for that one person
Kama vile mtumishi alinena, alitukumbusha Mungu anatafuta mtu mmoja
that he can send to the State House so that he can go and take the word of God there.
ambaye anaweza kumtuma katika ikulu ili akapeleke neno la Mungu katika ikulu.
We are not available to go.
Na hapo hatuko tayari,
Why are we not available to go?
na hatupatikani katika injili kwa sababu hatujaunganika kwake, hatujaunganika na Yesu.
Because we are not connected to God. Because we are not connected to the King. When you are connected to the King, you will not fear the president.
Kama umeunganika na Mungu, hautaogopa rais, hautaogopa mfalme, hautaogopa Qatar.
You will not fear the king. You will not fear to go to Qatar to preach the word of God, because you are not going to preach what belongs to you.
Utahubiri neno, kwa sababu hautahubiri mambo yako, utahubiri maneno ya Mungu
You are going to preach to what he has given unto you, because you have connection with him.
kwa sababu umeunganika naye.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Ask your neighbor, are you connected to God?
Uliza jirani yako, umeunganika kwa Bwana?
Are you connected to God?
Umeunganika kwa Bwana?
Praise me the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Connection makes us powerful.
Kuunganika kunatufanya tukawe na nguvu.
When you are connected with God, he enlarges you.
Wakati umeunganika anakuinua.
When you connect with God, he empowers you.
Wakati unaunganika anakutia nguvu.
You will not speak from your empty body,
Hautaongea maneno yako matupu,
but you will speak from what he has given unto you.
utaongea yale ambayo amekupatia.
He will be filling your cup each and every time
Atajaza kikapu chako kila wakati
because you are connected with him.
kwa sababu umeunganika naye.
I don't know if you have ever asked yourself,
Sijui kama unaweza kujiuliza
why are witches also powerful?
kwa nini waganga wako na nguvu pia.
Because they are connected to their spiritual altars.
Pia wao wameunganika katika madhabahu yao ya kigiza.
Yet we Christians, we want to be in spirit,
Kama sisi wa Kristo tunataka kuwa watu wa nguvu katika roho,
but we don't want to connect with him.
lakini hatutaki kuunganika naye.
It is impossible.
Ni haiwezekani.
They are toiling each and every day.
Tunang'ang'ana kila wakati.
The witches are toiling every time.
Waganga wanang'ang'ana kila wakati, wanajiwacha hata wenyewe,
They are giving themselves. They are giving sacrifices.
wanatoa hata dhabihu, hata watu wa Illuminati wanaenda hata wakitoa maisha ya watu ili wakajiunganishe katika madhabahu ya giza.
People of Illuminati, they are ending up giving lives so that they can connect themselves with the spirit of darkness. But you can't give yourself. You can't sacrifice yourself to connect with the Most High.
Lakini wewe hauwezi ukajitoa, hauwezi ukatoa dhabihu ukajiunganisha na Bwana, na unataka kuwa na nguvu.
Yet you want to have power. Where will it come from?
Je, nguvu itatoka wapi?
It can't come if you are not giving yourself sacrificially.
Haitakuja kama haujajiunganika, kama haujajitoa.
When you don't connect with God, you can't have the light.
Kama hautaunganika, hautapata mwangaza.
He tells us that he's the light of the world.
Yeye ndiye mwangaza wa dunia.
Why are preachers walking in darkness?
Kwa nini wahubiri wanatembea kwa giza?
We are preaching the gospel of God, but we are preaching in darkness because we have failed to connect with the source of power.
Tunahubiri injili ya Mungu na tunahubiri katika giza kwa sababu tumekataa kuunganika katika Yesu aliye nguvu.
We have failed to connect with the source of power.
Tumekataa kuunganika mahali kuna nguvu.
This morning, I'm here to let you know that unless you connect with the Father, unless we connect with the source, you can't produce the light.
Niko hapa kuambia, mpaka ukaunganike katika moto, ukajiunganisha katika umeme, hautakuwa na mwangaza, hautatoa mwangaza.
You can't produce the light. Why are we preaching to the prostitutes who are continuing to be prostitutes?
Kwa nini tunahubiria makahaba na unaendelea kuwa kahaba?
Why are we preaching to the drunkards who are continuing to be drunkards?
Kwa nini tunahubiria walevi na tunaendelea kuwa walevi?
It is because we have lacked the light.
Kwa sababu tumekataa mwangaza, tumejitoa katika umeme.
It is because we have disconnected ourselves. And therefore they are not seeing Jesus in us, but they are seeing our physical bodies.
Hatuko katika Kristo, lakini tuko katika mwili.
They are seeing the normal word that we are telling them.
Tuko tu watu wa kawaida.
But when we connect ourselves, believe me not, you will transform a drunkard.
Wakati tunajiunganisha na kuambia, utabadilisha mambo, utabadilika
Believe me not, you are going to transform an adulteress,
ani ingine,
because you have the light of God in you.
kwa sababu uko na mwangaza wa Mungu.
Look at the servant of God, Petro.
Angalia mtumishi wa Mungu Petro,
When these people are looking at him, they are saying that indeed he is one of his disciples.
wakati watu wanamtafuta wanasema kweli yeye ni mmoja wa watumishi.
Why?
Kwa nini?
He is connected to Jesus.
Ameunganika katika Kristo.
When you are connected with Jesus, even your walking will reflect Jesus.
Unapounganika katika Kristo, hata kutembea kwako kutaonekana, hata kuongea kwako kutaonekana.
Even your talking will reflect Jesus. Whenever you are, they will see Jesus
Mahali penye uko wataona Kristo, kwa sababu umeunganika na Kristo.
because you are connected to him. And therefore, let's give ourselves to connect with Jesus.
Wacha tukajitoe kwa Kristo na tukaangalie na tukasaidiane.
Let's consider. Let's consider. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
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 Assembling.
Ani kukutanika pamoja, kukusanyika.
Assembling. You will just read that part of assembling.
Ani tukasome mahali pa kukusanyika. Biblia inasema hivi: na tusiache ile desturi ya kukutana pamoja kama vile wengine wanavyofanya, bali tunapaswa kusaidiana, kwani kama muonavyo siku ile inakaribia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Assembling with another.
Ani kukusanyika pamoja.
And therefore my second point is
Na pale yangu ya pili nasema
connecting with your fellow believers.
na kuunganika na Wakristo wenzako.
Connecting with your fellow believers.
Kuunganika na Wakristo wenzako.
I don't understand why we have haters in church.
Sijui kwa nini tuko na watu wanaochukia wengine.
I don't understand why do we have enemies in church.
Kwa nini kuna maadui kanisani?
I don't understand why the churches are hating each other.
Kwa nini makanisa yanachukiana?
I don't understand why the churches are preaching about other churches.
Kwa nini makanisa yenyewe yanakulana?
We have failed to focus on the body of Christ.
Tumekataa kuangalia msalaba.
And now we are focusing on the churches.
Sasa tunaangalia kukulana kwa makanisa.
We are looking for bad pastors.
Tunaangalia watumishi wabaya.
We are looking for bad worshippers.
Tunaangalia waabudu wabaya.
But what the Lord wants us is to assemble together our fellow believers.
Kile Mungu anataka ni kukusanyika na tuunganike pamoja kama Wakristo.
You don't want us to be together as just a normal people.
Hataki tukae pamoja kama watu wa kawaida.
For us to be one family of Christ, we must assemble together, must work together for this service to be the way it has been.
Tunafaa tuwa familia moja ya Kristo. Lazima tukusanyike, tutembee pamoja. Kwa hii kanisa kwa vile ilivyo, imechukua umoja wa watu, imefanya watu wakusanyike.
It has taken the unity of people. It has taken people to unite together and say that let's come together.
Wacha tukuje pamoja,
Let's have a house of God somewhere.
wacha tukapeleke kazi ya Mungu mbele.
And that's why,
Ndio maana iko hivi.
praise the Lord, assembling and connecting with your fellow believers.
Bwana Yesu asifiwe. Kukusanyika na kukutanyika na wapendwa.
I wonder why should you live here?
Na nashangaa kwa nini ukatoroke hapa
Go and assemble some people
na ukaenda ukakusanya watu wengine
and start talking against your pastor
na mwanze kuongelea kwa mchungaji
and start talking against your church.
na kuanza kuongelea dhehebu lako.
The Bible talks about hypocrites,
Biblia inazungumzia wanafiki.
carrying hypocrites in the church, who are coming in the name of church members, who are coming in the name of church believers, but the truth is, they have not connected with God.
Tuko na wanafiki ndani ya kanisa. Wanakuja wakionekana kuwa ni washirika, wanakuja kama waumini, Lakini ukweli ni hawajajiunganisha na Mungu,
Therefore, they are unable to connect with fellow believers.
na ni ngumu kuunganika na Wakristo wengine.
And therefore, they are just coming to warm the benches.
Wanakuja tu kukalia viti na kuvichemusha,
But they are not connecting with fellow believers.
lakini hawakuja kuunganika na watumishi.
I like how this church is connected.
Nafurahia vile kanisa hili limeunganika,
Because when the man of God stood here,
vile mtumishi alivyonena,
when he was asking about who is there to stand on the gap,
vile alizungumza nani yuko tayari kusimama kwa pengo.
I was able to see the connection that we have.
Niliona kuunganika tulio nao
That indeed, as the believers of the house of God,
kama waumini ndani ya hekalu,
we are connected together.
tumeunganika pamoja.
Without these instruments being connected, they can't function.
Bila vyombo hivi kuunganika havitatumika, havitatumika.
They can't function. Without you people being connected, we can't function.
Bila sisi kuunganika pamoja hatutapata fanya kazi.
The work of God will not go forward because there is disconnection.
Kazi ya Mungu haitasonga kwa sababu kuna kuunganika.
But when we are united together, the work of God goes forward.
Wakati tumeunganika, kanisa ya Mungu inasonga.
We will get the microphones.
Tutapata vipaza sauti, kutakuwa na umeme umelipwa hapa, kodi italipwa, na hata sisi kama familia tutakuja pamoja na tutakusanyika kwa utukufu wa kumtukuza Mungu.
The electricity will be paid. The rent will be paid. Because the family of believers have come together and they are united for the purpose of glorifying God. When we are here and we are not united,
Wakati tuko hapa na hatujakusanyika na tuko na umoja,
we will get weary.
tutachoka, tutachoka.
We will get weary. Imagine if one person is the one to carry the instruments
Fikiria kama kuna mtu mmoja atabeba vyombo,
all the way from the place they are to here.
atoe katika mahali penye iko mpaka hapa,
The same person to come and clean the church.
tena aje asafishe kanisa,
The same person arrange the chairs.
tena akapange viti,
The same person to make sure the service is running smoothly.
tena aangalie kanisa linaendelea vyema.
At the end of the day, this person will be tired.
Ni mwisho wa hiyo siku huyo mtu atachoka, mtu huyo atachoka.
This person will be tired. And that is when you will see the gospel as the burden.
Na hapo ndio utaona injili kama mzigo,
That is when you will see the church as a burden.
utaona kanisa kama mzigo,
That is when you will see the work of God as a burden.
utaona kazi ya Mungu kama mzigo.
But when we are united together,
Wakati tumekusanyika pamoja,
the work of God becomes a blessing.
kazi ya Mungu inakuwa ni baraka,
The work of God becomes of unity.
injili inakuwa ni umoja
And it goes ahead smoothly.
na inasonga mbele katika uwema.
And therefore, brothers and sisters, let's unite together as believers,
Ndio maana ndugu na dada, wacha tukusanyike kama wapendwa,
that we will not get weary, that we will not get tired of the gospel.
na hatutachoka, hatutachoka kwa sababu ya neno.
Hallelujah.
Haleluya.
Have you ever asked yourself why Jesus chose the 12 disciples?
Kwa nini umejiuliza kwa nini Yesu akawachagua mitume 12?
He is God himself.
Yeye mwenyewe ni Mungu.
He can do this work alone.
Anaweza fanya hii kazi peke yake, anaweza kuamurisha na yote itafanyika.
He can command and it do happen. But he had to choose the 12 because he knew that there is power in assembling.
Lakini aliwachagua 12. Alijua kuna nguvu ya kukusanyika.
Because he knew that there is power in connecting.
Alijua kuna nguvu ya kukusanyika.
And that's why he had to apply it.
Ndio maana akatenda hivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
He is telling them, go therefore.
Anawaambia nendeni.
After teaching them, he's telling them, go therefore unto the nations.
Baada ya kuwafundisha nendeni. Nendeni duniani kote.
When the man of God is empowering you, he wants you to go.
Wakati mtumishi wa Mungu anakutumia, anataka wewe uende.
We have believers outside here who need you and who needs me and you, that we reach to them and tell them that Jesus loves you.
Yaani kuna waumini huko nje ambao wanakuhitaji mimi na wewe, tukawafikie na tuwaambie Yesu anawapenda, na tuende katika nyumba ya Bwana, tuende katika nyumba ya Bwana,
Let's go into the house of the Lord. Let's go into the house of the Lord. Let's get out of our comfort zone.
na tukatoka katika maeneo yetu ya kujipendekeza, tutoke katika maeneo ya kujipendekeza, tukawaendee kila mahali, tuende katika jamii kila kona, tuende kila jamii, kila mahali kwa hii jamii.
Let's get out of our comfort zone. Let's go unto this community. This community needs people. This community, this people needs people. Kuna mtu mahali
There is a person somewhere ambaye ni mgonjwa,
sick, but is lacking someone to reach him
lakini anakosa mtu atakayemfikia Akamuombe na akamwambie kuja katika nyumba ya Mungu.
and pray for him. and tell him, let's go in the house of the Lord. Yet we are seated here.
Na tumekaa hapa, nani tunatarajia
Whom are we expecting to go and meet our fellow believers and bring them unto the house of the Lord?
aje akutane na Wakristo wengine awalete katika nyumba ya Bwana?
Hallelujah.
Haleluya.
We have believers who have given up with their lives.
Tuko na Wakristo ambao wamechoka.
We have believers who have been frustrated.
Kuna wale ambao wameshushwa moyo, wanahitaji wewe na mimi tuwafikie,
They need you and I. We go to them and reach them and tell them that Jesus loves you.
kuwaambia na kuambia Yesu anawapenda.
Let's go into the house of the Lord.
Kujeni katika nyumba ya Bwana tukakusanyike ili tukamtukuze jina la Bwana.
Let's assemble together that we may glorify the name of the Lord. The house of God is lacking people.
Nyumba ya Bwana inakosa watu.
The Bible tells us that the labor is plenty,
Biblia inatuambia kwamba wafanyakazi ni wachache.
but the laborers are few.
Ni shamba la Mungu liko ni kubwa, lakini wafanyakazi ni wachache.
The laborers are few.
Watendakazi ni wachache katika shamba kubwa.
Because we have failed to go.
Na ni hivyo ndiyo Mungu anasema,
Because we have failed to go.
kwa sababu umekosa kwenda,
Let's come out and go.
ni toka na ukaende,
Let's assemble the believers of God.
na tukaweze kukusanya wapendwa wa Mungu.
We have many people in the restaurants.
Tuko na watu wengi katika mahotelini,
We have many people in the bars.
watu katika vilabu,
We have many people in the lodgings.
watu katika nyumba za usherati, watu ambao Mungu amewapata, wamepata watu ambao wamewaunganika, wameweza kuwaunganika.
Because they have gotten people. They have gotten people that have connected them. That they have connected them. And therefore, we have people who needs your connection.
Ndio maana tuko na watu ambao wanahitaji kuunganika kwako.
Last, as I conclude,
La mwisho ninapomalizia,
we need to connect with God's purpose.
tunafaa tuunganike na kusudi la Bwana.
We need to connect with God's purpose.
Tunahitaji kuunganika na kusudi la Bwana.
Have you ever asked yourself, why are you existing?
Kwa nini umejiuliza kwa nini unaishi?
Have you ever asked yourself, why are you in this church?
Kwa nini uko katika hekalu hili?
Have you ever asked yourself, why are you in Kibra?
Kwa nini uko katika eneo la Kibera?
Remember that God has the potential to take you out of this place.
Mungu ako na uwezo wa kukutoa hapa mahali.
Remember that God has the potential to place you wherever he wants.
Mungu ako na tayari wa kukubariki mahali penye potuko.
But God knows that there is someone in this community who needs you to reach him.
Lakini kuna mtu katika hii jamii ambaye anataka umfikie
That you can transform his life.
ili ukabadilisha maisha yake, ukafufue maisha yake.
That you can revive his life. And that's why he has placed you here.
Ndio maana amekuweka hapa.
God has the power to place this church into town.
Mungu ako na nguvu ya kukubariki, lakini amekuaminia wewe.
But he has entrusted it to you because there is someone somewhere here that the Lord wants you to raise.
Sababu kuna mtu mahali hapa Mungu anataka umuinue, ndio maana amekuweka hapa.
And that's why he has put you here. That is the purpose of the Lord.
So kusudi la Bwana kuwa hapa,
It is because you are running out of the purpose of the Lord.
kwa sababu tunakimbia makusudi ya Bwana.
And that's why we want to be in a comfort zone.
Ndio maana tunataka kuwa mahali patulivu.
I want to be in the church where I will be wiped out. My shoes will be wiped.
Nataka niwe kanisa ambalo nitapanguziwa viatu.
I want to be a place where when I come, people will be welcoming with the claps.
Nataka niwe mahali ambapo nikikuja nakaribishwa kama kofi.
We are running out of the purpose of God.
Tunatoka katika makusudi ya Bwana.
We are running out of the purpose of God.
Tunakimbia makusudi ya Bwana.
The purpose of God is for you to be here so that you can raise the children of God.
Kusudi la Bwana wewe kuwa hapa, ukainua watoto wa Mungu.
He said that he's looking for one person who will stand on the gap for the children of Jerusalem.
Anatafuta mtu mmoja atakayesimama kwa pengo, kwa ila katika ukuta wa Yerusalemu.
So he is looking for you.
Anakutafuta wewe.
God knows that many people are running away from our people here.
Mungu anajua watu wengi wanakimbia makusudi yake,
And that's why he has purposed you to be here.
ndio maana amekusudia wewe kuwa hapa.
Let us purpose for the will of God.
Wacha tukakusudie mapenzi ya Mungu.
Let us purpose for the will of God.
Wacha tukakusudie mapenzi ya Mungu.
You are willing to, who are wishing to run out of your family
Yule ambaye anataka kutoroka familia yake
because of the challenges that are in that family.
kwa sababu ya shida ambazo katika hiyo familia,
God has brought you in that family as a solution.
Mungu amekuleta pale kama suluhisho.
And therefore, let's bring the solution of God
Na ndio maana wacha Mungu akakutumia kwa suluhisho, wewe ukawa suluhisho katika hiyo familia.
into that family instead of running away.
Usikimbie wewe.
If Joseph could have not identified his purpose,
Kama Yosefu angeweza kujua makusudi ya Mungu,
he could have given up with life because of the challenges that he undergone.
angeweza kuachilia maisha yake kwa sababu ya changamoto alizopitia.
But because he understood the purpose of God, he was able to endure hardship,
Alielewa kusudi la Mungu, alivumilia mateso yote
but to fulfill the purpose of God.
mpaka akafika katika kusudi la Bwana.
The purpose of Jesus on this earth
Ani kusudi la Yesu katika dunia hii kutuokoa sisi.
was to save us. And that's why, despite the pain,
Ndio maana ani licha ya mateso yote
he had to endure so that he can save us.
Aliweza kuvumilia ili akaweze kutuokoa.
Which pain?
Ani kwa maumivu.
Which pain are you going through
Wewe ni maumivu gani unapitia
that you are about to give out?
ambapo unataka kujiachilia?
That you are about to give up
Uko tayari kujiachilia kwa sababu ya kazi ya Mungu?
because of the work of God. He has placed this ministry into your hands.
Ameweka kusudi la ibada hii mikononi mwako
Unless it reaches to where he wants,
mpaka ifike mahali anataka.
never give up.
Usijiachilie, usipoteze tumaini, usijali maumivu, usijali changamoto.
Never give up. Despite the pain, despite the challenges, stand firm and fulfill the purpose of God and to the work of God.
Wewe simama imara na ukakamilishe kusudi la Bwana na tena kazi ya Mungu yote.
Thank you very much, man of God.
Asante mtumishi wa Mungu.